Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, unaambiwa nyimbo ya Country Boy featuring Harmonize ambayo inaenda kwa jina la Watoto imekuwa ndo nyimbo kama ya kwanza vile kufungua mashindano ya AFCON. Yaani karibia kila mtu ambaye amecomment kwenye page na YouTube channel ya Harmonize anakuambia this is the first song kwa ajili ya mashindano ya AFCON. By the way, mimi nimekuja hapa kwa lengo moja tu, kuhakikisha kwamba nakusogezea hii habari kwa undani zaidi na nakuletea uchambuzi wa nyimbo nzima kuanzia mwanzo, maandalizi mpaka nyimbo inakuja inaisha. Natamani sana ukae na mimi na unipe nini ambacho wewe umekiona kama sehemu ya feedback, kama hii nyimbo umeiona, na kama hujaiona basi nenda kwenye sehemu ya description ya hii video utakutana na linki ya huu wimbo, free promotion kwa ajili ya kuhakikisha kwamba pia kila mmoja inafikia malengo like that way. Naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye hii nyimbo ambayo ni ya Country Wizzy featuring Harmonize. Lakini kama ndo kwanza umetutembelea ndani ya HBTV, hakikisha kwamba umesubscribe, hakikisha umebonyeza pia alama kikengele ili endelee kujipatia habari nyingine nyingi zaidi mara punde zinapokuwa zimejitokeza. Twende moja kwa moja kwenye nyimbo hii kwa undani zaidi, like this way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Country Wizzy pamoja na Harmonize wameachia nyimbo ambayo inaenda kwa jina la Watoto. Nyimbo fulani hivi ambayo ina mahadhi ya trap, ina mahadhi ya kuimba kutokana na kile ambacho Harmonize amekifanya, na wameiachia mnamo usiku wa kuamkia leo, usiku wa kuamkia siku ya Ijumaa. Nyimbo imetengenezwa na inamilikiwa na Country Wizzy ambaye ndo mwimbaji mkuu, moja kati ya watu ambao wamesikika sehemu nyingi zaidi, lakini pia ndo mtu ambaye ameweza kuiachia hii nyimbo. Ni nyimbo ambayo imetengenezwa majira fulani hivi na ikaachiwa ikiwa na urefu mfupi sana. Nyimbo ambayo imetengenezwa kwa muda wa dakika 2 na sekunde 44, ikiwa ndo urefu wa nyimbo kamili ambayo ni hii ambayo tulikuwa tunaisikiliza muda sio mrefu, naweza kusema hivyo. Lakini nyimbo hii bwana, unaambiwa imepostiwa kwenye page ya Harmonize, na hii imeweza kuachiwa kwenye YouTube channel ya Harmonize na imekuwa ni mara nyingi sana. Nyimbo nyingi zimekuwa zikionekana namna hiyo hapo. Harmonize amekuwa akitumia ukurasa wake mama zaidi wa YouTube kuweza kuweka hewani kazi nyingi ambazo amekuwa akishirikishwa. Na moja kati ya sababu kubwa zaidi ambazo zinasemekana kwamba imekuwa ikifanyika hivyo ni kutokana na namna ambavyo chaneli yake ni kubwa, namna ambavyo pia amekuwa akiingiza kiasi fulani hivi cha pesa kutokana na chaneli yake. Hivyo watu wengi wamekuwa wakiamini kwamba akiweka kwake, kutokana na kuwa na followers wengi, basi watapiga pesa nyingi zaidi na inaweza ikaja kuwa na faida kwenye upande wa mtandao wa kijamii zaidi, especially kupitia YouTube zaidi. Lakini ukija kuangalia bwana, hii nyimbo imebebwa na ujumbe wa mapenzi zaidi. Yaani ukisikia kuanzia jinsi ambavyo Country Wizzy anasifia, jinsi ambavyo pia Harmonize anasifia, utagundua kwamba maumbo ni moja kati ya maneno ambayo yametawala zaidi huu wimbo. Yaani ni wimbo ambao unasifia maumbo ya warembo wangu ambao wameonekana kwenye video na wale ambao tunaishi nao mtaani kwetu. Ndivyo ambavyo imekuja kuonekana zaidi. Lakini pia tumeona kuna baadhi ya maneno mengi sana ambayo yanaelezea maeneo. Wameanza kuzungumzia Tandale, Kinondoni na sehemu nyingine nyingi zaidi kama sehemu mojawapo ya sehemu ambazo zimekuwa zikiguswa zaidi na nyimbo ambayo tumeisikia ya Country Wizzy featuring Harmonize ambayo inaenda kwa hiyo jina la Watoto. Lakini pia wametumia lugha nyingi sana ya tafsida. Ni lugha ambayo ukisikiliza mle ndani unakuwa unashindwa kuelewa, lakini ukijaribu kutafakari kwa lugha ambayo tumekuwa tukizisikia mtaani zaidi, unaweza kuwa unaelewa ni nini ambacho walikuwa pia wanakimaanisha kwa undani zaidi. Lakini tukiachana na namna ambavyo ujumbe umekuwa ukipokelewa na kupelekwa, mwonekano wa hii nyimbo bwana umekuwa ni wa kitofauti kidogo. Yaani wametumia lights zaidi kuliko kawaida. Na ukija kuangalia kwa mfano Wametumia taa ya kawaida ambayo ni lights ya taa ya kawaida ambayo ni unakuwaga ni mwanga wa kawaida ambao mimi na wewe tumekuwa tukiutumia hata majumbani kwetu. Lakini pia kwenye location, kwenye vyumba naona hapa wametumia rangi nyekundu zaidi, wametumia rangi ya blue pia kwa namna moja ama nyingine. Hivi ndivyo ambavyo wao wameamua kufanya ili kutengeneza video yenye muonekano wa kipekee zaidi. Kwenye sehemu ya rangi ya blue bwana, ukiangalia vizuri ni kama vile imemfunika Harmonize, anakuwa haonekani vizuri, lakini kwenye rangi nyekundu kwa upande wa Country Wiz, Country Boy inaonekana imekaa fresh zaidi. Na kwenye upande wa mpangilio wa mavazi, I see hapa penyewe kidogo hawako fresh kivile, yani sio watu ambao wameamua kumechisha, wametupia nguo nzuri tu, lakini sio nyimbo ambayo imeendana na namna ambavyo mpangilio wa nyimbo ulikuwa unaonekana. Hivyo ni namna ambavyo pia nadhani ni aina fulani hivi ambavyo wameamua kuweka ubunifu, kwa sababu wangetengeneza kwamba kila kitu kiendane, huenda tungesema ni kawaida, kwa sababu wangekuwa wanaonekana kwamba wamepania kufanya kazi kwa namna ile pale. Na kwa namna ambavyo hii nyimbo imekuwa press played, inaonekana kidogo upande wa Harmonize umekuwa ni mkubwa zaidi. Kwa mfano nyimbo inaanza tu anasikika Harmonize, na mpaka nyimbo inaelekea kuisha anasikika Harmonize. Katikati pia humu ndani anasikika Harmonize kwa kiasi kikubwa zaidi, lakini kwenye verse anasikika Country Wiz, Country Boy, lakini kwenye upande wa chorus anasikika zaidi Harmonize, na sehemu nyingine nyingine pia anasikika Harmonize. Namna ambavyo amepangilia mfumo wa maneno wa namna ambavyo alitamani isikike. Kwa hiyo mimi naweza ningesema kwamba kwenye upande wa sauti Harmonize amechukua sehemu kubwa zaidi, lakini pia bado kwa upande wa Country Boy amefanya kitu ambacho nadhani wale ambao ni mashabiki wake zaidi tunaweza kuenjoy kile kitu ambacho alikuwa amekitengeneza. Hata hivyo, tukiachilia mbali hivi ambavyo vinaonekana, mapokeo ya hii nyimbo yamekuwa ni makubwa, mbali na kwamba watu walikuwa wamesinzia. Kuna watu hawalali ndugu yangu, yaani kuna watu mtu wangu unakuta unakutana nao karibia masaa yote. Kwa mfano usiku wa manane, ndani ya masaa 4 hii nyimbo ilikuwa tayari imeshapata views zaidi ya 38,723. Walikuwa tayari wameshaangalia hii nyimbo ndani ya masaa 4 usiku wa manane. Unaweza kuimagine kwa kiasi gani ambavyo watu wametokea kupenda zaidi kazi ambazo zinatengenezwa chini ya usimamizi wa WCB, na kama ambavyo wao wenyewe wameweka hashtag yao wameandika Wasafi. So ni namna ambavyo inaweza ikawa inadokezea namna ambavyo pia inapendezwa zaidi watu wakiwa wanaangalia kazi za Wasafi. Lakini kwa namna nyingine pia ni kwamba ukiangalia comments nyingi ambazo zimejitokeza pale, watu wamemkubali zaidi Country Boy, yani wamekubaliana na namna ambavyo amejitokeza, namna ambavyo ameflow, namna ambavyo trap zake zilikuwa zinaonekana. Kwa mfano King Rodrigo yeye anakuambia this is a king of trap and that is so we call king of trap. Na ukiangalia mapokeo yake pia kwenye upande wa likes yamekuwa ni makubwa zaidi. Ndani ya hayo masaa 4 wamepata likes zaidi ya 3322, na kama unavyofahamu pia hawakosagi watu wa kudislike. Katika watu 3322 kumekuwa na watu ambao wamedislike wapatao 97. Lakini pia ni vile tunafahamu pia kwenye dislike kuna watu ambao wanabonyeza dislike bila kusudia. Hilo nalo limekuwa likifahamika zaidi na ni kitu cha kawaida kawaida. Na kwenye upande huu wa comments kama nilivyokuambia, King Rodrigo yeye anakuambia ni King of Trap, lakini kutokea Kenya pia 254 unaambiwa hapa kuna mtu ananiambia kwamba always good in Wasafi, always good in Wasafi. Yani mara nyingi kazi ambazo zinatengenezwa chini ya usimamizi wa Wasafi zinaonekanaga kuwa ni nzuri zaidi. Comment zinapata 661 mpaka sasa hivi kwa muda wa masaa 4, 661 wamefanikiwa kuweza kupita kwenye hii page mama zaidi ya Harmonize kwenye wimbo huu wa Country Boy featuring Harmonize. Lakini pia unaambiwa watu wengi wanasema kwamba hii nyimbo inabidi tu ikafungue mashindano ya AFCON, yani iwe ni nyimbo ambayo imetambulisha AFCON, kwa sababu pia imetambulishwa kipindi ambacho mashindano haya ya AFCON yalikuwa yanaenda kufanyika kwa namna moja ama nyingine, and that is how it is. Lakini pia ukiangalia production imefanyika chini ya Zoom Production, na pia production yote imefanyika chini ya usimamizi wa director Ken ambaye ndiye alikuwa mwongozaji wa video nzima kuanzia mwanzo mpaka inaisha. Lakini hata hivyo pia ukiangalia nyimbo jinsi ambavyo ilikuwa inarushwa, Kuanzia captions za picha, kuanzia pia namna ambavyo walikuwa wanaishoot kwenye zile movements. Kikweli kabisa kwa upande wangu mimi nimeona ni nyimbo nzuri na wameshoot vizuri pia, na ukija kuangalia pia ni creativity ya aina yake, kwa sababu wametumia sehemu chache sana, yani location ambazo zimetumika ni location ya aina moja, location ambao walikuwa wako ndani ya jengo, yani ndani ya chumba, location pia wakiwa wanaingia ndani ya jengo ama ndani ya chumba kingine, lakini pia inaonekana pia kama ni vingi sana ni vyumba viwili. Vyumba viwili ndo ambavyo vinaonekana kutumika, ama kinawezekana kikawa ni chumba kimoja tu ambacho walikuwa wanafanya tu kuchezesha lights, wanabadilisha light hii wanaingiza light nyingine, na at the end pia nyimbo inafanyika vizuri. Na kuna time hapa inaonekana chumbani walikuwa wameondoa baadhi ya vitu, so mara baada ya kuondoa baadhi ya vitu ikawa inaonekana tu ni kama ni sehemu ambayo ni tupu, like that way. Kama ambavyo kama hujaiangalia hii video mimi nitaiachia, nitakuwekea kwenye link yao kwenye description hapa, unaweza pia ukakutana nayo. Hiyo ndiyo nyimbo bwana ya Country Boy featuring Harmonize. Kwa upande wangu hicho ndicho kitu ambacho nimeamua nikusogezee karibu zaidi na uweze kuona ni kwa namna gani ambavyo imepokelewa. Unaweza ukasema nami pia kwa njia ya comment hapo chini ukaniambia ni namna gani ambavyo umeona nyimbo imepokelewa na ni kwa ukubwa gani, na kwa upande wako wewe pia unauona ubora wa namna gani. Like that way. Billy HAS_BILLION, that is my name. Lakini kama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kunitembelea ndani ya HBTV, make sure umesubscribe na make sure umebonyeza pia alama kikengele ili niendelee kukujuza, tuendelee kukufahamisha zaidi update nyingine mara punde zinapokuwa zimejitokeza. Emout, tukutane hapo baadaye kwa ajili ya habari nyingine zaidi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.